Mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa nguzo tano za dini ya Kiislamu, ambapo Waislamu duniani kote wanatarajiwa kuanza mfungo hivi karibuni, ambapo Rais Mstaafu Mwinyi ametoa nasaha kwa Waislamu wote.
Na tunahimizwa kwamba katika mwezi wa Ramadhani, kwa kweli siku zote, lakini Ramadhani zaidi, tusihamakiane, tusikasirikiane, tusitukanane, tusipigane, tuwe watu watulivu. Na asa Ramadhani huenda ikawa ni mafunzo, baadhi yetu tukazoea kuwa hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimekuja kuungana nanyi katika jambo hili la kheri la kukaribisha mwezi wa Ramadhani.
Naye makamu wa Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Ghalib Bilali ametumia nafasi hiyo kuwakumbusha Waislamu wajibu wao wa kusaidiana wakati wa mwezi mtukufu, huku Shekhe mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA Abubakar bin Zuberi akitaka Waislamu wote kuishi katika matendo mema.
Tutumie fursa hii kuimarisha imani yetu, umoja, udugu uliokuwepo, kwa sababu sote tunasema la ilaha illa Allah wa Muhammadur Rasulullah.
Ya kutokuwa mtu ni mcha Mungu na kupanda katika daraja ya juu ya kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo swaumu ya mwezi wa Ramadhani inamjenga mu'min kumweka katika daraja ya ucha Mungu. Ucha Mungu ni ucha Mungu ni kufuata amri za Mungu, ucha Mungu ni kuacha aliyokataza Mungu, ucha Mungu ni kujipamba na tabia iliyokuwa nzuri. Huo ndio ucha Mungu.
Mkutano huo wa maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani umehudhuriwa pia na wageni mbalimbali akiwemo balozi wa Irani nchini, Katibu Mkuu wa CCM Taifa Abdurrahman Kinana, Meya wa Jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita na viongozi mbalimbali wa dini hiyo. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.